Asante, tunarejesha utukufu wako. Ni vitu vingi vilitupinga, lakini tumefikia siku hii ya leo, tunarejesha utukufu kwako. Tunaanza pamoja nawe. Karibu Roho Mtakatifu, jua uko hapa. Malaika wa Bwana, mfanye kituo mahali hapa, kituzunguka kila mahali, kipigana dhidi ya wale wote wanaoinua vita dhidi ya tukio hili, mtu mmoja mmoja na sisi sote. Asante Yesu, jina lako litukuzwe tu mahali hapa, na uweza wako kapate kwenda kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa ajili ya siku hii, kwa ajili ya tukio hili ambalo sio kubwa tu hapa, lakini ni kubwa hata mbinguni kwa Mungu. Tunao watu naamini walio wengi kuliko wakati mwingine wote tuliowahi kufanya tukio la ubatizo. Tuna watu zaidi ya 30, ni wengi. Hata lile la kwanza hatukuwa na watu wengi hivi. Kwa hiyo ni furaha kwetu, lakini ni furaha kwa Mungu kwa ajili ya tukio hili, hasa pale yale machache ambayo nitaenda kuyasema yatakuwa ndio msingi wa wale wote ambao wanaenda kubatizwa na wale wote ambao tunawasindikiza. Jambo la kwanza, batizo kama tulivyojifunza ni kutimiza haki ya Mungu. Kwa zaidi ya watu 30 wanavyotimiza haki ya Mungu ni kitu kikubwa, na tunajua ya kwamba haki ya Mungu ni muhimu sana. Pasipo haki ya Mungu hatuna ushirika na ufalme wa Mungu. Lakini niwaambie mapema, ukishatimiza hii haki ya Mungu unaunganishwa na ufalme wa Mungu, lakini sio kwamba umefika mbinguni. Wako wengi waliopokea hii haki, lakini kwa maisha hawakwenda kuishi hivyo na hali zao zimekuwa ni mbaya. Kwa hiyo tutapokea hiyo, ni neema, haki ya Mungu, lakini tuna jukumu la kwenda kuitunza. Yako mambo mawili ambayo tuyakumbuke wakati tunaingia kwenye ubatizo na baada ya hapo. Jambo la kwanza, leo hii mtapokea utambulisho rasmi kutoka mbinguni kama watoto wa Mungu. Mlikwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, akawasamehe dhambi zenu. Baada ya jambo hilo, leo hii mtarudia maungamo yale ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yenu, lakini pia mtashiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo, ili kuitimiza haki ya Mungu, kwa sababu mlikwisha kusamehewa dhambi zenu. Na baada ya ubatizo, kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu atawapa neema ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Alipokwisha kubatizwa Bwana Yesu, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni alimshukia. Na mkishapokea Roho Mtakatifu, ndipo ndiye atakayewatambulisha kwa Mungu ya kwamba ninyi ni watoto. Mungu atawakiri sasa kama watoto wake. Baada ya Roho Mtakatifu kumjia Bwana wetu Yesu Kristo, sauti ilitoka mbinguni ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye.
Kwa hiyo Yesu alipokea utambulisho rasmi. Na sisi sote tunaobatizwa hapa, baada ya lile tendo, Roho Mtakatifu atakuja juu yenu na mtapokea utambulisho kutoka mbinguni rasmi kama watoto wa Mungu. Mlivyompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, mlitambulika mbinguni, mwanzo wenu wa kuzaliwa katika Roho, kuzaliwa na Mungu. Lakini leo hii mtapata hiyo endorsement, mtapata kutambulika na Mungu kama watoto. Na kama utaendelea kuishi maungamo na ukiri na imani hiyo, siku zote utakuwa wewe ni mwana wa Mungu na Mungu atakuwa baba yako. Haya yote ninayoyasema ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tutalipokea sasa hivi tutakapoingia katika ubatizo ni maisha mapya. Utavuliwa utu wa kale, utavishwa utu mpya. Utashiriki mauti ya Kristo utakapoingia ndani ya maji. Ndio maana wale ambao hawafahamu tutakuzamisha kabisa kabisa, na hata ukijisikia hali ukasikia vibaya hamna shida. Hakuna mtu anajisikiaga vizuri wakati anakufa, lakini baada ya muda mfupi utajisikia vizuri, maana utafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtashiriki, hilo ni tendo ambalo ni la Mungu. Ubatizo si wa mwanadamu, unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyopenda tushiriki mauti na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo utakapoingia kule, utakapoingia kwenye maji, utakapozama kule, utaacha maisha yote ya kale. Na tunamuomba Mungu uache na hata vifungo, hata magonjwa, hata mikosi, chochote kile ambacho kilikuwa kinaandamana na maisha yako kibaki kule. Utakaponyanyuka upokee kweli maisha mapya, upokee maisha mapya kwenye kila eneo. Vifungo pia viwe vimeondoka, manake ni tendo la kiimani na Mungu anapendezwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokea utambulisho kwa Mungu, lakini mnapokea pia maisha mapya. Ndiyo maana shetani hafurahi. Sasa hivi yupo katika hali mbaya na anakusubiri wewe ambaye unapokea neema hii, ili ikiwezekana aweze yamkini kuweza kwenda kukuharibia au kuweza kukutoa katika misingi ya neema, katika misingi ya upendo wa Mungu ambao unaenda ulituzaa na unaenda kutupatia maisha mapya na utambulisho kwa Mungu wetu. Kwa hiyo hafurahi. Kwa hiyo anachofanya, ukitoka hapa utakuwa na maisha mapya, utakuwa ni mwana wa Mungu. Anachofanya ni kufanya usahau, uishi nje ya imani na maungamo yako, ili apate sasa kukuwekea uongo na aweze sasa kukuwekea hukumu ndani mwako. Kwa ukitambua hayo mambo mawili basi, kwa nipende kuwapongeza kwa sababu huu si uamuzi wa mchezo. Ukidhani ni uamuzi wa mchezo, jiulize kwa nini tangia umezaliwa mpaka leo, kwani hivi vitu havikuwepo? Biblia haikuwepo? Wengi wenu mko hapa ni watu wazima. Biblia ilikuwepo? Kwa nini mpaka leo unapata ufunuo huu? Haya ni mafunuo, sio kitu kinaweza kikaja pasipo kuwa na ufunuo wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini wakati wote adui alikuwa akipinga, lakini leo unayo nafasi, tunayo nafasi ya kushiriki hiyo haki yote ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na mimi ninawapongeza kwa maamuzi hayo. Ni maamuzi ya akili.
Mkafuatilie tafakari ile ya leo alfajiri. Maneno ya Mungu yanasema ya kwamba mtu anayefanya maamuzi ya kumcha Mungu, kulishika neno lake, huyo ndiye mwenye akili mbele za Mungu. Asiyeshika neno la Mungu, asiyemcha Mungu, huyo ni mpumbavu. Na nikasema upumbavu ni sawasawa na giza na ni sawasawa na shetani. Lakini akili ni sawasawa na nuru na ni sawasawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mmefanya maamuzi ya akili, msidhani shetani atakubali kirahisi hivyo. Mkawe mawakala wa Kristo, maana kweli si kitu cha mchezo, si kitu kinachopendwa. Kweli si kitu ambacho unaweza ukasema unamtoa mtu, kila mtu kwenye uongo aliye katika uongo dakika na kuweka kweli humo ndani. Lakini Kristo anakutarajia ukishafahamu siri, moyo wako ukifunguka, uwe ni wakala wake kwa ajili ya habari njema, kama vile mashetani na mapepo wabaya walivyo na mawakala wao kwa ajili ya habari mbaya, wasivyotaka uweze ukafahamu siri hii. Basi wewe uwe wakala wa Kristo, na Mungu ambaye unaenda kumpokea, ambaye anaenda kukuthibitisha, atayaangaza na kuyabariki maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umesema mamlaka yote mbinguni na duniani imewekwa kwako mwenyewe, na wewe ndiye uliyetupa mamlaka kupitia kwa Roho wako. Kile ambacho tunakitamka hapa duniani kitamkwe mbinguni. Nami kwa jina lako Yesu na kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu, ninaomba sasa maji haya yatakayotumika katika ubatizo yakabadilike kwa uweza na nguvu zako, yasiwe maji ya kawaida, yakafanyike maji ambayo uweza na nguvu zako ziko juu yake, yakafanyike maji ambayo yataleta uzima, yakafanyike kijito cha utakaso kwa wale wote ambao wataenda kushiriki tendo hili la ubatizo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba uweza na nguvu zako zikawe juu ya maji haya, kama yale maji yalivyokuwa ya Yordani, na maji haya yawe hivyo. Ninaomba na kusihi Mungu Mtakatifu uruhusu sasa konvoi ya malaika wako wafanye kituo mahali hapa, wakae kila mahali, hata katika kisima cha ubatizo, ili katika kila jambo utakalolifanya Mungu, adui asipate nafasi yote ya kubatilisha uhalali wa kile kitakachofanyika katika roho. Kile ambacho amekisema Mungu na maneno ya Mungu yakasimame imara daima. Basi kwa neno lako maji haya ninaenda kuyatakasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Unapokuja ukawa unabatizwa, nifanye demonstration, wewe nitakuelekeza pia hapa, lakini utakachofanya wewe ni kubana pua zako, mwili wako, kila kitu kingine unaachia tu, usiwe na wasiwasi, lakini ubane pua zako dakika moja, lakini usiruhusu maji yaingie kwenye pua, sawa eh? Alright. Kwa hiyo ninaomba sasa kwa oda ile ambayo wanabatizwa, mlishaweka kwenye oda jinsi mlivyo. Yes. Njoo nitakuhoji, kisha kuhoji ndio utakuja. Marko, umekubali kumpokea Yesu na kupokea ubatizo kwa utashi wako mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu? Ndio. Sema ndio, nimekubali. Ndio, nimekubali. Basi ukiri wako huo pamoja na wokovu wako vikakamilishe leo wokovu wako na ukashiriki mauti na ufufuko wa Kristo kwa njia ya ubatizo, na Mungu akakupe nguvu na maisha mapya. Amen.
Kijito cha
Asante kwa neema yako, asante kwa kumzaa katika maji ya ubatizo. Ninamwombea nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ukamuimarishe, na muombea nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu viwe juu yake, ili akatunze neema ile ambayo umempa na akapate kwenda kuwa nuru kwa ulimwengu. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa watu kama hawa hapo hapo, kwa sababu hawa ni wale ambao kwa mara ya kwanza wanakuwa Wakristo. Kwa nitakuhoji kwa undani zaidi. Dorcas, umekubali kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako pasipo kulazimishwa?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo wewe mwenyewe pasipo kulazimishwa?
Ndiyo, nimekubali.
Kwa ajili ya ukiri huo, wokovu wetu ni imani pamoja na kukiri. Kwa ajili ya kukiri huko, nitakubatiza katika maji, utapokelewa katika familia ya jamii ya watu wa Mungu, na Mungu atakupa nguvu ya kuweza kutembea katika wokovu mpaka siku ya mwisho.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa.
Kwa jina la Baba na la Mwana. Mungu Mtakatifu, naomba nuru, mwangaza wako na nguvu ya Roho yako Mtakatifu juu yake sasa hivi, kwa jina la Yesu. Kamuimarishe siku zote za imani yake ambayo ameipokea. Yesu, tunza, upe nguvu ya kutunza neema yako ndani mwake siku zote kwa jina la Yesu. Amen. Okay, Faraja, unakubali kumpokea Yesu, unakubali kupokea ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo, nimekubali.
Basi ukiri wako, imani yako na ukiri wako vikakamilishe leo wokovu wako kwa kushiriki mauti na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa
Faraja na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu aliyekupa maisha mapya katika ufufuko wake akupe na Roho wake Mtakatifu akuimarishe katika safari yako ya wokovu. Amen. Mwingine? Nani ni Neema.
Neema.
Neema, umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kushiriki kifo na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo, Ndiyo, nimekubali.
Basi kukiri kwako pamoja na imani ndani mwako vikakamilishe wokovu wako siku hii ya leo, na Mungu akupatie nguvu ya kutunza wokovu wako. Amen.
Sioshi dhambi zangu bila hakuna,
Neema na kubatiza kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu, Wewe ni Yusufu. Yusufu, umekubali kumpokea Yesu na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu.
Ndio, nimekubali.
Basi kwa ukiri wako na imani yako nitakubatiza ili ukakamilishe wokovu wako na upokee nguvu iliyo katika ufufuko itakayokuwezesha kusimama imara katika imani yako siku zote.
Na kunisafi sina ila yake Yesu, wala udhuru tena ila
Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
yake Yesu. Hakuna
Ni Happiness. Okay, Happiness, umekubali kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa.
Ndiyo, nimekubali.
Basi kwa ukiri wako na imani yako leo wokovu wako ukakamilike kwa kushiriki mauti na ufufuko wa Kristo, na Mungu akupe nguvu ya kusimama imara kutunza imani yako.
Sipati patanishwa bila yake Yesu,
Shika pua zako.
hukumu yanitisha bila
Happiness, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
yake Yesu.
Shika pua zako baba.
Hakuna
Pokea nguvu ya Roho yake. Mtakatifu iishe kila aina ya roho chafu, kila roho iliyokuzuia uzima wa Mungu yote inaenda kumezwa na mauti ya Kristo kwa jina la Yesu. Uwe upokee uhuru wa watoto wa Mungu kwa nguvu ya Mungu na kushinda kila udhaifu kwa jina la Yesu. Amen. Onesmo, okay. Onesmo, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu.
Ndio. Ndio.
Sema ndio, nimekubali.
Ndio, nimekubali.
Basi kwa imani yako na ukiri wa kinywa chako leo hii Mungu atakamilisha wokovu wako kwa njia ya ubatizo na kukupa nguvu ya kutunza neema hiyo.
Sipati tumaini bila yake Yesu, wema wala amani bila
Zako shika Onesmo, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
hakuna
Jacqueline, umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu.
Ndiyo, nimekubali.
Ukiri wako na imani ndani mwako vitaenda kukamilishwa, vikakamilishwe na wokovu wako upate kutimia kwa njia ya ubatizo, na Kristo akakupe maisha mapya na Na ukayaache maisha yote ya kale.
Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Hakuna kabisa
Kwa jina la Yesu Kristo,
ya
kabisa katika
Yesu.
Gregori, umekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe binafsi na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa?
Ndiyo, nimekubali.
Sio mzazi amekulazimisha? Amina. Kwa hiyo Mungu atakusaidia na kukamilisha wokovu wako kupitia katika ubatizo, na Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kutunza neema hiyo.
Waimba utukufu na yake Yesu, milele taisifu hiyo yake hakuna
Kwa yako hiyo ni kwako. Gregory, nimebatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
dawa
Zako
ya
hapa katika jina la Yesu Kristo.
ila yake.
Josephine, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako pamoja na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo.
Basi nitakuita katika maji ya ubatizo. Neema ya Mungu inayopatikana katika ubatizo ikamilishe wokovu wako na nguvu ya Mungu ikusaidie kutunza neema hiyo.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana
Usiogope, shika kwa mahali pengine popote, usiogope, Mungu anakushika.
wa Mwana wa Mungu, Mwana wa
Josephina, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, akaniokoa, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa
Abel, umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo, nimekubali.
Basi kwa ubatizo imani yako ikakamilishe wokovu wako na kupokea uzima na nguvu ya kutunza neema hiyo kwenye maisha yako.
Chini ya mti msumbu niliomba, niliomba utakatifu, alinikomboa, alinikomboa kwa damu, mwana
Abel,
wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu,
Kubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe binafsi na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya maji ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu. Basi ukiri wako huo ukakichanganywa na imani ndani yako ikamilishe wokovu wako. Na hivi leo utakapoingia kwenye maji ya ubatizo, maisha yako ya kale na mambo yake yote yakabaki humo, ukapate kwenda kupokea ushindi alioupokea Kristo katika ufufuko wake. Amen.
Aliniokoa dhambini, ikawa kunika. Aliponifia,
Naenda kuzika maisha yako ya kale
Mwana
Kubatiza kwa jina la Baba.
wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, aliponifia,
Mungu akupe nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akupe nguvu. Maisha yako ya kale yote yamezikwa na Bwana Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Maroho wachafu wote mmezikwa, mmeingia kaburini Bwana Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu na uzima.
Mwana wa Mungu,
Sasa nguvu ya ufufuko juu yako. Asante Yesu. You are delivered.
Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, aliponifia.
Asante Yesu. David, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu.
Ndiyo, nimekubali. Ndiyo, nimekubali.
Basi imani yako na ukiri wako vikakamilishe wokovu wako leo kwa njia ya ubatizo. Mungu akupe maisha mapya na nguvu ya kutunza hiyo neema.
Damu ya Yesu ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni.
Bwana
Mwana
David, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho
wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, uniendesha
Asante Yesu.
wokovuni. Mwana
Maisha yake yote ya kale yote kazikwa katika jina la Kristo Yesu.
wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu.
Ian Brightness, umekubali kumpokea Yesu Kristo wewe peke yako binafsi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo peke yako pasipo kulazimishwa na mtu yeyote. Sema ndio, nimekubali. Kwa hiyo ni vizuri pia hiyo kuwepo, mjue kwamba tunapobatiza ni kitu kinatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi nitakubatiza ili imani yako na huo ukiri wako ukakamilishe wokovu wako, na Mungu apate kukusaidia na kukupa neema kutunza wokovu kwenye maisha yako.
Brightness, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shika pua zake. Mungu Mtakatifu, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu juu yake, muimarishe. Ee Mungu Mtakatifu, naombea sana maisha yake, naombea sana maisha yake, naombea moyo wake, naombea moyo wake. Baba, ninauzika moyo wake wa zamani katika kaburi la maji haya aliyobatizwa, nauzika moyo wake, nauombea moyo wake, naomba umpe moyo mpya na maisha mapya kwa jina la Yesu. Christopher, umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya maji ya ubatizo peke yako pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo, nimekubali.
Basi imani na ukiri wako vikamilishe wokovu wako leo, na Mungu ataenda kukupa maisha mapya. Utaacha maisha yako ya kale kaburini pamoja na Yesu, naye atakupa maisha mapya. Christopher, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, ya nguvu na uwezo wa Mungu, jina lako limekwisha kutambulika mbinguni. Mungu akupe nguvu ya Roho yake Mtakatifu uweze kutunza neema hiyo siku zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe binafsi na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo pasipo kulazimishwa na mtu yeyote.
Ndiyo, nimekubali.
Basi leo imani yako na ukiri wako utakamilisha wokovu wako, na utaacha maisha yako ya kale katika kaburi la Yesu kwa kuzama kwenye maji, naye Mungu atakupa maisha mapya na nguvu zake. Juliet, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Maisha yako ya kale na yabaki kwenye kaburi la Yesu. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ije juu yako ikusaidie na upokee neema ya kuweza kutunza wokovu wako. Amen. Robert, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe binafsi na kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo, nakubali.
Basi nakuita kwenye maji ya ubatizo. Imani yako na ukiri wako vikamilishe wokovu wako, na Mungu akakupe maisha mapya. Robert, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Yesu. Nguvu ya Mungu. Ombea mwili wako. Fred, umekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe binafsi?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndiyo, nimekubali.
Basi imani yako na ukiri wako vikamilishe wokovu wako, na Mungu akakupe maisha mapya kwa kushiriki mauti na ufufuko wake. Fred, nimekubatiza kwa jina la Baba na Bali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kupokea kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo peke yako pasipo kulazimishwa na mtu.
Ndiyo, nimekubali.
Basi ukiri wako na imani ndani ya moyo wako vinakamilisha wokovu wako. Nami nakuita kwenye maji ya ubatizo ushiriki mauti na ufufuko wa Kristo. Kwa mauti yake maisha yako ya kale yazikwe, na kwa ufufuko wake upate kupokea maisha mapya ya ushindi. Nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu mwema, asante. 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 Maisha yake ya kale. Stella, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako binafsi, na unakubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu. Basi leo imani yako na ukiri wako vikamilishe wokovu wako, na kwa kushiriki ubatizo maisha yako ya kale yakazikwe pamoja na Yesu na upokee maisha ya ushindi katika ufufuko wake. Stella, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu, naomba ukamwimarishe katika Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Martha, umekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndiyo,
Umekubali kushiriki kifo na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu yeyote.
ndiyo, nimekubali.
Basi kwa imani yako na kwa ukiri wako, wokovu wako leo ukakamilishwe, na maisha yako ya kale na yote ambayo yalikuzuia usifanyike mwana wa Mungu leo yakabaki yakazikwe pamoja na Kristo, na Kristo akakupe maisha yake mapya na nguvu ya ushindi wa ufufuko. Martha, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu, nakushukuru na kuibariki. Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neema. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu juu yake, kampe ushindi sasa hivi. Asante kwa kuyaacha maisha yake ya kale katika kaburi lake kwa ushiriki maji ya ubatizo. Muimarishe na kumtia nguvu kwa jina la Yesu. Lucy, umekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako binafsi, na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu. Basi leo hii imani na ukiri wako vikamilishe wokovu wako. Na Mungu utakapoenda kuingia katika maji ya ubatizo, ayachukue maisha yako ya kale pamoja na Kristo kaburini na akupe maisha ya ushindi katika ufufuko wake.
Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya Kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
Itakasayo ya kondoo
ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
safi.
John, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu?
Ndio.
Sawa, ndio nimekubali.
Nimekubali.
Basi leo hii kwa imani yako na ukiri wako, Mungu akamilishe wokovu wako na akakupe nguvu katika ufufuko wake, na ukaache maisha yako na udhaifu wako wote katika kaburi lake utakaposhiriki katika ubatizo.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafaye kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Unakubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kushiriki ufufuko, kifo na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu. Mungu akubariki, akamilishe wokovu wako kwa njia ya ubatizo. Neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Njoo ushiriki ubatizo na Mungu akamilishe wokovu wako na kukupa nguvu.
Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Ukiri wako na imani yako vikamilishe wokovu wako, na Mungu akachukue maisha yako ya kale pamoja na Kristo kaburini. Ukasimame imara katika maisha ambayo Kristo anaenda kukupa kwa ufufuko wake.
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo,
Kubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu.
Ndiyo, nimekubali.
Basi kwa imani yako na ukiri wako leo hii ikamilishe wokovu wako. Utaenda kuyaacha maisha yako ya kale kwa njia ya ubatizo, na Kristo atakupa maisha mapya na ya ushindi kwa njia ya ufufuko wake. Grace, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea nguvu, pokea nguvu, nguvu ya Mungu, pokea nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikujiche, ikuimarishe kwa jina la Yesu. Vunja kila kazi za kila kazi za shetani ndani yako. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, kila kazi za giza ndani yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Msalaba.
Umekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako binafsi pasipo kulazimishwa na mtu yeyote.
Ndiyo, nimekubali.
Basi kwa imani ndani ya moyo wako na ukiri wa kinywa chako, leo hii wokovu wako utakamilishwa na Mungu kwa neema atakupa maisha mapya na nguvu ya kuweza kutunza neema ya wokovu kwenye maisha yako.
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, tata atata roho yangu wala kunikana msalaba.
Batiza kwa jina la Baba, Roho Mtakatifu, kutunza Yesu Kristo.
Ndiyo asili mema nikatua mzigo wako, ninaozema
Nakutukuza na kukubariki. Naomba nguvu, naomba nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikamilishe
Daima njooni mkafurahini papo
huo msalaba ndiyo asili.
msalaba
Maria, umekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu. Basi imani yako na ukiri wa kinywa chako vikamilishe wokovu wako. Maana wokovu ni kuamini na kubatizwa. Na leo hii kwa njia ya ubatizo Yesu achukue maisha yako ya kale, dhiki zako, maradhi yako, magonjwa yako, masumbufu yako yote, akupe maisha ya ushindi pamoja naye katika ufufuko.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu,
Maria, kubatiza kwa jina la Baba.
Yesu, Yesu, naomba
Okay, Cecilia, wakubali kumpokea Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ukubali kushiriki mauti na ufufuko wake kwa njia ya ubatizo kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu? Basi ukiri wako na imani ambayo Kristo ameiweka ndani mwako kwa njia ya neno lake ikamilishe wokovu wako. Na nitakuita katika ubatizo. Kwa ubatizo huu Yesu Kristo achukue maisha yako yote ya kale pamoja naye kaburini, na akunyanyue akupe ushindi kwa njia ya Roho yule aliyemfufua kutoka katika wafu. Amen.
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, naomba nisamehewe.
Maisha yake yote kila aspect ambazo ni pamoja naye katika jina la Yesu.
Yesu, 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 naomba unisikie.
Shika wako tight. Cecilia, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na mimi Bwana usinipite.
Shika kwanza, shika kwa asante Yesu. Katika jina la Yesu. Damu
Yesu, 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 naomba unisikie.
damu ile ya Roho inahusika maisha yako yote ya kale. Jina la Yesu, Baba, Mwana, Roho zote ziko pokea maisha yako. Wokovu wako na neema yako kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Sema si kwa uweza na nguvu,
Si kwa uweza na nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
bali ni kwa Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwawezesha na kuyatenda yote haya.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuwawezesha na kuyatenda yote haya.
Asante Mungu Mtakatifu.
Asante Mungu Mtakatifu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Utukufu katika kiti chako cha enzi.
Utukufu katika kiti chako cha enzi.
Amen. Mshangilie Bwana. Kwa hiyo naamini ya kwamba tunayo nafasi nzuri sana ya kukaa katika maombi na kupokea kwa wingi sana siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi tutawaachia muweze mkamalizia hapa kwa maombi. Kwanza nafunika kila kitu hapa, nakataa roho yote ya kulipiza kisasi mahali hapa na juu ya wale wote waliobatizwa na familia zao. Kwa jina la Yesu Kristo napinga hizo roho, hazina nafasi. Kile ambacho Mungu amekifanya hakitapingwa na wala hakitakuwa challenged na adui. Katika jina la Yesu Kristo, amen.